Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwenye mitandao yako ya kijamii.
Sawa sawa.
Mara nyingi huwa unavaa kanzu na leo nimesema nikipata nafasi na wewe unieleze ile kanzu yako inaitwaje, sababu ni kanzu ambayo haiendi chini wala haiko juu, yaani ni kanzu ambayo inaishia kwenye miguu yako.
Kuhusu kanzu. wala haiko juu, Na akivaa mtu mrefu ni shati.
Ile ni hatari, shati kabisa. Sawa, turudi kwenye kanzu. Ni idea ambayo ulisema lazima uwe na identity, kwa sababu tunaona wengine identity zao wanazitafuta kwenye mavazi, wengine wanazitafuta kwenye nywele, wengine wanazitafuta kwenye matattoo. Huenda Zitto aliamua da, acha tu identity yangu iwe kanzu.
Mimi mara nyingi huwa ninapenda kusimamia ukweli. Ile kanzu, kuna mdogo wangu ambaye nafanya naye kazi anaitwa Adamu. Adamu Kajoka anapatikana kwenye mitandao kama Kajo Mwamba. Adamu ndo mtu ambaye aliniambia nivae ile kanzu, sababu sikio tuna rekodi, tuko mazingira yetu ya kurekodia, kuna sini clip ikawa inahitaji mimi naenda kuoa, lakini anayenisindikiza tena kama mshenga amependeza zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo tulivyofika pale, yule ndo akachukuliwa, ile akaonekana ndo muoaji, mimi ndo nimemsindikiza. Kwa hiyo sasa katika kutafuta mavazi na nilikuwa na kodi zangu mavazi yangu, lakini alikuwa bado hayafiti katika ile clip. Ndio Adamu akaniambia, bro, kuna hii kanzu, hebu vaa hii. Sasa kila nikiangalia ile kanzu nikamwambia Adamu, hii navaaje? Akaniambia vaa, kwa sababu kwanza hapa nimepungua kidogo. Kati naanza nayo nilikuwa kidogo mwili, yaani inaingiaje afu sitanichonga sana. Akaniambia bro, piga hii, ndio hii clip inaitaka hii kanzu. Kweli mimi napenda kusikiliza na kuona, tuone matokeo yatakujaje. Da, kiukweli namshukuru sana yule dogo na namshukuru Mwenyezi Mungu kumpa wazo lile la mimi nivae na kunisababisha mimi nivae ile kanzu.
Na mara kadhaa kwenye klipu zako, hata kama ukiwa unafuatilia Goma na nini, unaonekana kwenye upande wa mahusiano mke wako ndo anakuwa anakuwahi sana. Mara kadhaa kama unaona mke wako amekuwa ni mtu ambaye ukitaka kufanya jambo linafeli Linafeli kwa ajili yake.
Kwa ajili yake.
Hivi vitu nataka turudi nyuma nyumbani, labda brother Zitto, kwenye mahusiano yako, maana unajua unacheza vitu vingi ambavyo vinawaonyesha watu ambao wako ndani ya ndoa wasio wanafanya vitu ambavyo mwisho wa siku wakizaa wanawafuma. Ni mahusiano ambayo unayaona mtaani au brother Zitto labda ushapitia kwenye hizo mbanga?
Mimi nashukuru sijawahi kupitia, ila nimeishi uswahilini kwa sababu mazingira yangu yote sio ya kishua. Sisi tunasema hatukuwa wa kishua, tulikuwa wa uswazi. Kwa hiyo nimeanza kuviona kwenye jamii, familia, unakuta baba amerudi amelewa, anagombana na mkewe, anatoka anapigana nje na nini, lakini miaka inakatika hawaachani. Kwa hiyo ile imesababisha mimi kwa ubunifu wangu nikaona mbona kwenye jamii zetu hivi vitu vipo. Kwa hiyo kwa nini mimi nisikichukue nikakiongezea ladha, nikafanya kama content ambayo inaishi. Kwa hiyo bahati nzuri nikaja kukutana na mtu sahihi, yule dada ambaye anaiweza ile content, yani vile mawazo yangu yakaja akaendana na yule mtu. Kwa hiyo ikajikuta tumemechi na vitu vikawa Yeah.
Imekuwa sawa. Na nataka turudi kwako. Najua mpaka sasa hivi umeniambia hapo mwenyewe before ulianza kuzungumza kwamba wewe sio mtu mzima kusema labda ni mtu ambaye umeshavuka kwenye utu uzima ule, ni bado upo kwenye standard ya kuwa na mahusiano na zile mbanga za hapa na pale zipo. Tunataka tufahamu lifestyle yako wewe na maisha yako binafsi kwenye upande wa nyumbani, lakini pia unawezaje kuhandle sasa hivi kwa sababu ushakuwa na jina. Unawezaje kuhandle mahusiano yako na kazi yako?
Kwanza kitu kikubwa ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa mwanamke ambaye ni muelewa sana mno mno mno. Yaani hashtushwi hata kidogo na issue zangu za kazi hata kidogo, kwa sababu ananijua. Unajua, cha kwanza unapokuwa na mtu akutambue na akuamini, yaani mtengenezee mtu uaminifu. Binadamu yoyote akishakuamini umemaliza kesi. Yaani the way utatoka, sometimes tunashuti tunalala wiki tuko kambi, lakini yeye hana shida, mradi unatimiza majukumu yako, hana tatizo. Nashukuru kwenye hilo. Na pia ninapokuwa kwenye familia au nyumbani, mimi ni mwingine, na ninapokuwa kazini ni mwingine. Kwa hiyo ili ulee vizuri, usihusianishe kazi na familia yako. Misingi uliyoweka kwenye familia unatakiwa uisimamie. Kwa hiyo nikirudi nyumbani mimi ni baba kabisa, ni mkali. Yaani watoto wenyewe wanajua kabisa kwamba baba karudi. Kwa sababu gani? Tuko kwenye wakati mgumu zaidi sasa hivi kwenye malezi, maana dunia sasa hivi utandawazi ni mkubwa. Kwa hiyo ukidelay hapa mzazi, watoto wameharibika. Unaniona mimi nikitoka kutengeneza content nikirudi nyumbani nahitaji utulivu.
Sababu kule kichwa kimeshawaka kuangalia na nitawapelekea nini wanaokula, nitapiga ishu makelele, director atanirudisha, rudi, hapana umekosea, tutagombana sana na director. Umeona? Kwa hiyo nikirudi nyumbani tu kitu ninachokihitaji, sitaki kelele ya aina yoyote, nahitaji utulivu, nipumzike. Unarudi unaletewa kesi na mjumbe, bwana mkeo kapigana. Haya, unamuuliza sababu ya kupigana nini? Oh, aliyeka tarabu ya mafumbo wakati mimi napita. Sasa hebu niambie, hii ndoa kama itaenda hivi itadumu? Haiwezi ikadumu. Kwa sababu gani? Ni wakati ambao mimi natakiwa nikirudi, yeye ndo ashike hiki kichwa, sababu mimi napigwa sana makofi ya kichwa na mgongo. Ashike kichwa, anaona content akipoze, mume wangu pole, umechoka na kazi. Lakini sio sasa hivi, ni kwamba mahusiano mengi wanaume na wanawake wamesahau nafasi zao. Mwanamke anataka asimame kwa nafasi ya mwanaume, mwanaume anataka asimame kwa nafasi ya mwanamke. Kivipi? Humhudumii. Yaani unahitaji yule mtu akupende wakati huduma hutoi. Hicho kitu hakipo. Sababu wale wameumbwa ili wahudumiwe. Na wewe humtii mwanaume, unataka akupende bila utiifu, hicho kitu hakipo. Ndio maana mahusiano mengi sasa hivi yana shida.
Hebu tuiweke sawa hii.
Yeah.
Mwanaume utoe huduma kwa mwanamke unataka kutii. Na wewe mwanamke unahitaji huduma kwa mwanaume endapo umtii.
Oh, Yeah.
Hiyo ngumu hiyo.
Yeah, kwa sababu Nataka nifafanue.
hebu iweke sawa hiyo. Waielewe vijana.
Yes. Mumeo anaporudi, sorry, sio wewe. Mwanamke yule, mumeo anaporudi, amefika nyumbani, si ndio? Amekosea. Amekukosea, iza kuna kosa alilifanya. Ukianza tu umenikosea, umemtibua. Kala chakula, mtengee maji, kaoga, kakaa pale. Mume wangu, ulifanya hivi na hivi, mimi sijapenda. Wanaume ni wenye huruma sana, wepesi sana wa kupokea. Hawezi kurudia hilo kosa, labda awe mpumbavu. Lakini ukipiga makelele ndio unamwambia fanya zaidi. Si unanielewa? Leo hii wewe ukiwa na doubt nyingi ndani, ina maana wewe ni mwanaume sasa, sio mwanamke. Wewe kazi yako ni utiifu. Unakosewa, tii kwanza, alafu ndo uje uzungumze. Lakini sio sasa hivi, sasa hivi ni watu wanalipuka tu. Haya, mkeo anahitaji mahitaji. Anakuambia mimi hii nguo imeisha, nahitaji nguo nyingine. Ah, kwani wewe unatumia nguo vibaya? Hilo ni kosa. Mwanaume hutakiwi kuongea hivyo. Hata kama kweli anatumia nguo vibaya, mletee nguo, zungumza naye. Kinachosababisha mahusiano kufa mara nyingi ni maelewano ya lugha. Wewe ni wewe, mimi ni mimi, tunakusanyana tutengeneze mtu huyu mmoja. Kama lugha zinagongana, hakuwezi kuwa na mtu mmoja. Utasema mume wangu sitaki moja mbili tatu, okay, hiki hataki, hiki hataki, hiki hataki, na tii. Mke wangu hiki na hiki hapana, hiki hataki. Mwenza wako anatakiwa azijue tabia zako, na wewe ujue tabia zake, ujue ni zipi anazimudu, unazimudu, zipi uzimudu. Kinyume cha hapo hakuna mahusiano. Kwa hiyo hivyo ndivyo wengi wanavyofeli.
Safi kabisa. Na imani leo kwa vijana wengi ambao wanaifuatilia hii interview ambayo mimi na brother yangu Zito tutakuwa tumepata elimu, na mimi mwenyewe pia nikipata elimu kwenye mahusiano. Neno mahusiano ni neno lenye herufi chache sana.
Ndio.
Lakini linawaumiza mpaka matajiri, mpaka watu wenye vyeo vikubwa kabisa. Limekaa kwenye nyanja gani tukiliangalie?
Mahusiano, cha kwanza, Mungu wakati anaweka mahusiano hakukuwa na tajiri wala maskini, aliweka kwenye usawa. Kosa kubwa ni kuamini ukiwa na pesa ndo utapendwa. Hilo ndo kosa namba moja. Sasa yani ukiona wanakuja kwa sababu ya pesa, wana mahitaji. Yani huyo mtu ana uhitaji, sio kwamba anakupenda, ila ana uhitaji. Usitumie kwamba kuwa na pesa nyingi ni kigezo. Bill Gates mkewe alidai talaka hapa. Nani ana hela Tanzania kushinda Bill Gates?
Hakuna.
Kwa nini kama issue ni Ya, kama issue ni pesa, kwa nini Bill Gates ameachwa?
sasa hivi ni namba 2 duniani?
Kwa hiyo mahusiano na wapo huku watu mlo kula riziki ile kuipata ni changamoto. Lakini wana miaka inakatisha 20 sasa hivi. Mtu ana hela zake, ana jumba la ghorofa, ana magari, ana kila kitu yani ambacho kwamba kimahitaji anapata, bima za afya wanazo. Ndoa inakufa, mtu anaoa anakaa mwaka huu, ndoa inakufa. Kwa sababu gani? Mahusiano yana uhitaji wa kipekee. Mahusiano yanahitaji masikilizano na huruma. Yanahitaji utiifu, yanahitaji upendo. Hayo ndio mahusiano. Ukiwa mbinafsi, yani mkaingia kwenye mahusiano kwa lengo, kila mmoja na lengo lake, hakuna mahusiano yatakayodumu. Hata muwe mmoja awe na hela nyingi kiasi gani, hayatadumu, sababu malengo ni tofauti. Lakini ukiwa na dhamira moja kwamba huyu ni mwenzangu, tumeunganishwa na Mungu, tuende tukazae watoto wetu, Tufikie lengo mpaka siku tunakufa tufe pamoja. Utaenjoy mahusiano hata kama hela ni ndogo.
Anyway, tuje kwenye udini hapo.
Okay.
Kwenye mahusiano hapo hapo.
Yeah.
Lakini sasa hivi mimi namtaka mtoto wa Kikristo. Mimi ni Muislamu, Bwana Hassan mwenye heri.
Naam.
Namtaka Bi Priska, unamtaka mwanamke wa Kikristo ambaye amelelewa kwenye maadili ya Kikristo. Zipo kasumba sasa hivi ambazo kwenye udini zinatuharibu sana. Wapo watu ambao wanashindwa kuoana kwa sababu ya dini. Watu wana date tu, watu wanakaa miaka 7 8, huyu hataki kwenda kwa mwenzie na huyu hataki kwenda kwa mwenzie. Na hizi ndoa ambazo unazizungumza za mwaka mmoja au miaka miwili mitatu kwa ajili ya mikataba, wengine hawazipendi. Wewe unaliwekaje hili ndugu yangu?
Unajua changamoto inayokuja ni moja. Nchi yetu haina udini. Nchi yetu ndio maana inatambua jamii zote na ibada zao, wapagani, Wakristo, Waislamu, sio yani wote wanatambulika, mradi wamejisajili bana, sisi tunaabudu kupitia hiki. Nchi haina shida. Ila sasa tukirudi kwenye imani ambayo mimi ni Muislamu. Sasa tukirudi kwenye imani ni kwamba ukiona umemapproach abadili dini imeshindikana, mwache, kwa sababu kitendo chochote kitakachofuata baada ya hapo ni uzinifu na hakutakuwa na msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa nampenda sana nikaona kumuoa imeshindikana ibidi nizini naye. Hamna, mwache, tafuta mwingine, Mungu atakujalia utapata ambaye anaendana na dini yako. Tukija kwa wazazi, nafikiri ifike mahali watu watazame nini kitakachoenda kutokea kwa wale watu wawili, kwa sababu leo hii wewe utamuoa Mkristo mwenzio, atamuoa Mkristo mwenzake na watu wanachinjana, kwa sababu hizi kesi za kuuana ziko Uislamu na Ukristo. Tanzania zimetokea sana. Kipindi cha kati hapa ilikuwa kama fasheni mpaka unaogopa. Unaona eh? Shida ni nini? Shida ni watu kwamba huyu ni dini moja ndo wataendana. Mwenzie amemuona wa upande wa pili, wana maelewano, kaamua kubadili, mwacha badili aende akaishi na mwenzie ambaye ni wa upande wa pili. Amani yao iko kule. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu tukivienda kuvitaka kuvitafsiri, tukitafsiri Kitanzania ambapo tukiacha ishu ya dini, ina maana sasa pale lazima ujue uangalie maelewano yao, waangalie wenyewe maelewano yao. Ndio maana serikali ikaweka ndoa ya bomani, kwamba ndoa ya kufungwa kiserikali, na maana imewekwa ile mahususi kwa sababu hizi. Lakini tukija kidini, ambapo tutasimamia misingi ya dini, hairuhusiwi. Ni bora mwachane, kila mtu achukue mtu wa dini yake. Yeah.
Ya, kwako labda tuiweke sawa tukiwa tunamalizia.
Sawa.
Kwako umempata mtoto na nadhani umezungumza hapo.
Ndio.
Wewe ni Muislamu na umekuwa kwenye maadili ya Kiislamu. Lakini mtoto wako amempenda Mkristo. Bwana Zito, una neno gani la kumwambia binti yako yule ambaye sasa yeye amempenda Muislamu, amempenda Mkristo?
Mkristo. Amshawishi baba abadili dini waje waoane.
Kwa nini hapo hapo? Kwa nini umetaka mtoto wako wa kike wakati kiimani, lakini sitaki niweke sana. Kiimani ya dini zote mbili, ukiwa mwanaume, kwa sababu wewe mwenyewe umesema baba ndo mfalme wa familia. Kiimani pia ya dini wanasema mwanaume ndo anatakiwa afuatwe. Naomba turudi hapa kwako. Umesema binti yako kama atakuwa anahitaji kuolewa na mtoto wa Kikristo, utataka binti yako amshawishi mtoto yule wa Kikristo aje kwenye dini yako ya Kiislamu ya mtoto wako wa kike ili amuoe binti yako.
Kikristo, Mwenzio wa Kikristo, Wa kike wa Kiislamu.
Kwa nini usiseme kwamba nitamruhusu binti yangu akaolewe na binti na bwana wa Kikristo?
Sasa majibu yako hivi, kiimani, Kiislamu hakuna sehemu yoyote inasema kwamba binti yangu akitaka kuolewa na Mkristo abadili yeye dini amfuate Mkristo.
Kiimani
Kidini yangu mimi Hakuna hiyo sehemu.
inakataza. Ila Kikristo
sijajua, kwa sababu wao ni upande wao, wao wenyewe ndo wanajua. Na mimi kwa sababu ni Muislamu sitaweza kusema mwanangu badili dini ukaolewe Kikristo.
Twende kiimani sasa Zito. Hapo hapo kwenye imani. Wewe una imani mwanaume ndo?
Mimi na imani mwanaume ndo mfalme.
Mfalme. Twende hapo hapo kwenye imani.
Kwenye imani.
Kwenye imani.
Sawa.
Mwanaume ni mfalme. Mfalme anatakiwa afanyaje?
Asikilizwe.
Asikilizwe na atiwe, si ndivyo?
Ndio.
Umtii.
Yeah.
Na mwanao anatakiwa afanyaje?
Atii.
Kwa nani?
Kwa mwanaume Mkristo, kitu ambacho kwa dini yangu akiruhusu.
ambaye mwanaume wake ni ambaye anatakiwa
Yaani issue ni nini? Mwanaume ni yes, ni kweli kabisa, wala sio uongo.
Na unakubali yote.
Mwanaume Nakubaliana kabisa. Lakini tukirudi kwenye dini, dini ni kubwa kuliko huyu mfalme. Na dini inasemaje? Huyu mwanaume si ndio mfalme? Lakini mfalme huyu hawezi kuwa juu ya dini.
Lazima atakuwa chini ya dini.
Kimaandiko Adamu
alikuwa mfalme
ambaye Hawa alitakiwa mfalme ambaye ni Adamu, na alimtii, si ndio?
amtii Adamu, Na alimtii.
Lakini katika kumtii kwake, si ndio huyo Hawa ndo aliyemlisha tunda?
Ndio
alimtii pale.
Sasa ndio maana kuna shetani. Ina maana shetani alikuja kutimiza wajibu wake.
Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukateleza
Sasa katika kuteleza ni kweli unachosema, Sasa hapo hujateleza, ina maana wewe umeamua kujitelezesha.
tukawaruhusu hawa wakaoana.
Sababu kuteleza itakutokea bila kujua. Lakini kama unajua na una misimamo yako alafu ukasema ngoja niteleze, ina maana wewe umezamiria kufanya.
Kwa hiyo tubaki kwenye msingi upi ili tuonyeshe watu ambao wanakufuatilia sasa hivi Zito? Tubaki kwenye msingi upi kwamba mimi leo hii nimempata mtoto wa Kiislamu, nimemzaa mtoto wa kike na amempenda mtoto wa Kikristo, mimi nibaki kwenye misingi yangu ya imani kwamba mwanangu asiolewe abaki nyumbani?
Sasa tukija kwenye upande wa dini,
Naomba unijibu vizuri wanakuangalia Watanzania, usiteleze.
Yani unajua shida ni nini? Kuunganisha Utanzania na dini ndio, yani sisi kipengele chetu kigumu kinakuja hapa.
Zito, una mtoto yuko nyumbani, naomba unielewe, una mtoto yuko nyumbani.
yani Ndio.
Na amekwambia baba, sihitaji kufanya dhambi yoyote ya kuzini.
Sawa.
Huyu ndo mwenzangu ambaye nimechaguana naye. Lakini yeye ni dhehebu lingine.
Ni Mkristo.
Mimi ni Muislamu mzee wangu.
Sawa.
Nataka ili nisiende kuvunja miko ya kukudharaulisha babangu kuleta watoto hapa nyumbani wajukuu. Naomba huyu anioe.
Na huyu mtoto kama amelelewa kwenye misingi ya dini hawezi kufanya hicho kitu. Changamoto inakuja ni kwamba Waislamu wengi tupo, lakini ni majina tu kwamba mimi naitwa Saidi, wewe ni Sheikh Hassani, ule Juma, huyu Mwanaidi, huyu Fatuma. Hiyo ndio tunasema sisi ni Waislamu. Lakini Uislamu halisi unavyotaka, Uislamu wenyewe jinsi unavyotaka, hamna binti anayeweza kusubutu kusema hivyo wa Kiislamu, hakuna. Kwa sababu ni nini? Ni Muislamu na dini anaijua. Kama haijui ni ndio ile kazaliwa tu kwenye Uislamu, lakini matendo yake yote ni ya kibinadamu, ya kiutu, sawa, ana uwezo wa kuzungumza hivyo. Lakini ukienda kwenye misingi ya dini hakuna ambacho kimeachwa kwenye Uislamu. Kila kitu kimetanabaishwa, kimewekwa wazi ili watu waishi katika misingi ya kufuata taratibu za dini. Umeona? Kwa hiyo yeye atakaa nyumbani kwao, kwa sababu sidhani kama hata huko Uarabuni mabinti wote wameolewa. Wapo. Hata hapa Tanzania Waislamu wote kwamba mabinti wote wa Kiislamu wameolewa. Wapo ambao wamekuwa na hawajapata kubahatika ndoa. Huwezi kwenda kuforce mwanaume aje amuoe binti yako. Nusura yake ikifika wakati wake wowote, Mwenyezi Mungu akimletea ataolewa. Lakini usikiuke misingi ya dini yako kwa sababu tu binti yako hajaolewa yuko nyumbani.
Hii clip inaishi lakini kakaangu.
Ndio maana nikasemaje, Tanzania hatuna dini. Ila tukiingia kwenye swala la udini lazima tuzungumze ule uhalisia wa dini ya mtu inavyotaka. Hapo tunakuwa tumefika kwenye nini? Tumefika kwenye uhalisia wa dini ya mtu. Kwa hiyo tukizungumzia udini tunabaki hapo. Yaani hakuna kitu kingine tutaweza kuzungumza.
Bongo Trendy TV.